Bon.
Niambie.
Leo umezungukwa.
Ya, leo niko na familia yangu, watu wa mpira, nimeamua nimwambia nyie kuleni news za Taifa Stars, mimi nitakuja na sherehe. Unajua sherehe za ubingwa hazijaisha, kwa hiyo tuko kwenye sherehe za ubingwa, haijalishi kwenye mechi ya Taifa Stars, kwenye mechi ya nini, tumekuja kwenye jambo la nchi, lakini haikuwa sababu au kizuizi cha mimi kuacha kuendelea kushangilia ubingwa tuliotoka kuuchukua. Kwa hiyo nchi imefana, taifa kama taifa tumefana, tumeshinda mechi hii, inatupa mwanga zaidi kwenye kuelekea kwenye hili kundi letu ambalo tuko sisi Niger na Algeria, inatupa mwanga kidogo kwamba tunaweza tukafuzu kwenda kwenye African.
Inakupa mwanga namna gani?
Tumeshinda leo mechi ya Uganda na Algeria. You never know matokeo yanaweza yakawaje. Algeria anaweza akashinda, Uganda anaweza akashinda. Uganda akishinda inakuwa ni ngumu sisi, inakuwa ngumu sisi kuendelea kuwa na matumaini kwenye group. Lakini mechi unaposikia ni mechi ya Algeria na mechi ya Uganda, obvious favorite lazima awe Algeria. Kwa hiyo sisi tumeshinda mechi hii, tulikuwa tuna expect favorite kwenye mechi ile ni Algeria, na Algeria akishinda sisi tunakuwa na uwanda mpana wa kufuzu kwenye kundi.
Tufikisha sasa alama 7. Niambie kwa kile ambacho umekiona wachezaji walichokionyesha siku hii ya leo.
Ya leo wachezaji wa Taifa Stars wamepambana kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho kiwanjani. Kuanzia unaona kina Novatus Dismas, kuna bwana mdogo ni ingizo jipya, sijafahamu kidogo jina lake kwa sababu ni kama surprise nimekuja kukutana naye.
Maurice Abraham.
Ehe, huyo anacheza mpira mkubwa sana. Angalia anavyo drive mipira, anavyofanya dribbling, jicho la pasi, namfananisha na Shwaboy akiwa kwenye pick. Alikuwa anaona Samatta atafika pale naweka mpira pale, na kweli unaona kabisa Samatta ana react kitendo na anafika kwa wakati. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri sana. Tuje kwa mabeki wa Stars leo, kwa Bakari na wadogo zake kina Dickson Job, kina Ibrahim Bacca, wamecheza mpira mkubwa sana. Wamedefend kwa akili, pa kutumia timing wametumia timing, pa kutumia nguvu wametumia nguvu, walikuwa wanakaba kwa maarifa makubwa. Yaani leo Taifa Stars na hapa maua yao. Wamecheza mpira mkubwa sana, wamepigania nembo ya Tanzania na Taifa Stars. Kwa hiyo ni jambo la kuwapongeza. Sio kila siku wakifanya vibaya tunatoka kwenye media tunawatukana. Wanapoonyesha uwezo mkubwa inabidi tuwasifie na tuwapongeze. Kwa hiyo kwa leo mimi nawapongeza. Na leo wamekuwa na morali kweli kweli. Sio umeona jezi zile, wamekuwa na morali kweli kweli, wamecheza vizuri kwa sababu zile jezi na unajua ile jezi ukivaa unapata nuru fulani tofauti na zile jezi nyingine mbili za Taifa Stars. Kwa hiyo walikuwa leo kwenye rhythm yao kubwa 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 sana. Kuanzia kwa kapteni Samatta amecheza mpira mkubwa, Simon Msuva, mimi napendaga kumuita Simon Epigodi Msuva kama jina lake linavyotamkwa. Ni mtu mwenye bahati sana, ni mtu ambaye anaipambania sana bendera ya taifa la Tanzania. Sasa hizi ukisikia Taifa Stars imeshinda lazima kichwani kwako inakuja Msuva kafunga. Kwa hiyo ni kijana ambaye anapambana kuanzia tone la mwisho. Angalia magoli yake ya offside, magoli ambayo ni jitihada baada ya jitihada. Kwa hiyo Msuva anahitaji pongezi sana, anaitwa kimasomaso Stars sana kwenye nyakati ambazo hatumtegemei, anafanya makubwa. Kwa hiyo leo kwa Stars kama kungekuwa na goli la mama yangekuwa ni maua yao, lakini kwa sababu kulikuwa hamna goli la mama, mimi nimewapa maua yao leo, sina wa kumlaumu kabisa. Angalia Mzamiru Yassin mpaka leo muda anaendelea kucheza pale kwenye dakika 10 za mwisho, mpaka nikamwambia watu hivi tuzo ya kiungo bora imeenda kwa nani? I say mimi niko Yanga, lakini kiungo punda Mzamiru Yassin anacheza mpira mkubwa sana, mkubwa mkubwa sana. Yaani leo ukimtoa Novatus Dismas, ukimtoa Simon Msuva, anayefuata ni Mzamiru Yassin, japokuwa kacheza dakika chache sana kiwanjani, lakini ana visionary pass, mipira yake. Zamani alikuwa na tabia anachukua mpira lakini kuupeleka sehemu sahihi hawezi. Lakini siku hizi anachukua mpira sehemu nzuri, anaweka pasi sehemu sahihi, anajua kabisa nikipita upande huu itakuwa ni rahisi kwa mshambuliaji kuona pasi yangu. Kwa hiyo what a midfield, yani wa Simba ana bahati sana kuwa na yule jamani, mchezaji mzuri sana.
Umezungumzia jezi. Jezi ilikuwa na shida gani au ilikuwa ina raha kiasi gani? Maana
Ni jezi nyepesi, ni jezi ambayo amezoea kuvaa Ibrahim Bacca, ni jezi ambayo amezoea Bakari Nondo Mwamnyeto, ni jezi ambayo ameizoea Mudathiri Yahya.
Marangi au
Kwa hiyo leo walikuwa wanaona kama wanawatumikia wananchi na wanajua tukizingua kwa wananchi nini kinafuata. Kwa hiyo leo walikuwa wanatoa spirit kubwa, jezi zimechangia, zimeleta morali. Angalia jezi walizovaa wale Niger. Yaani wamevaa jezi kina Bacca wale wanaweza wakahisi ni kitu fulani kinaendelea hapa, lakini tuwapongeze. Na kuna jamaa mmoja akaingia dakika, nimesikia yule anataka kwenda sijui Adebayo, sijui Victor Adebayo. Yule jamaa ni mtu mbaya sana. Huko anapo sign tunaposikia kama akienda aisee, shughuli itakuwepo sana msimu ujao kwenye NBC.
mnyama
Sitaki kujua ni kwa mnyama, sitaki huko anapo tulishatajiwa na ngoja nikwambie Jeni, wachambuzi mpaka wanaochambua mchele Tanzania walishaikaga kampeni ya Aziz Ki, sijui vua nyekundu, vua njano weka nyekundu, lakini mwisho wa siku Aziz Ki akasaini Yanga.
ndo anakotajwa huko? Mtani wenu yani.
Huyo Adebayo tunayomuongelea leo, ingia hizo dakika na msifia leo, alikuwa ameshahusishwa na Makolo muda mrefu, ameenda RS Berkane, lakini njia yake ilikuwa ni aje Simba. Kwa hiyo usajili, tukitoka kwenye usajili wa maneno na usajili wa online na usajili wa kwenye picha, so unaona kuna viongozi wanaenda kupiga picha na wachezaji, lakini mwisho wa siku hawasajili. Kwa hiyo kama watafanikiwa kumchukua ni mchezaji mzuri mzuri sana, no doubt kwa alichokionyesha kwa dakika zile 5 alizocheza.
Mambo.
Poa.
Mbona umeshikwa na wasiwasi? Afu umepoa ghafla. Imekuwaje?
Surprise.
Ah, lakini umeona eh?
Nimeona vizuri sana.
Stars walichokifanya.
Kikubwa mechi ilikuwa nzuri, wachezaji walikuwa na power ya kutosha, mashabiki tumewapa nguvu ya kutosha sana.
Hicho ndo ambacho umekiona. Nani amekufurahisha sana?
Alonifurahisha sana leo Mudathir.
Kwa nini Mudathir?
Si unajua kazi yake, amekaba sana, amejitahidi sana. Yeah.
Sawa, na yeye mbona umekaa nyuma mwenzio?
Ndugu zangu, sio chawa.
Sawa,
Kweli tu mimi napeleka makopa yote kwa Taifa Stars. Kiukweli kila siku tukija uwanjani tunaondoka na maumivu. Lakini leo pongezi sana kwa taifa, na ndio maana hata tumekuwa na uitikio sasa hivi kwa timu ya taifa, kwa sababu wanafanya makosa machache sana wakicheza. Tunajua timu yetu bado inahitaji kugengamana zaidi na kutengeneza kikosi bado, yani ndio kwanza wana, lakini tunashukuru tumeondoka na furaha.
Hao wamemaliza kuongea, hao ni ndugu zangu, familia yangu ya mpira. Ukiacha hiyo nao kwambia ni chawa, ni familia yangu ya mpira, popote unapowaona na mimi nipo. Tunasemaje? Kula nyama nyamaza. Tumekula nyama, Taifa Stars wametulisha nyama, tunaenda nyumbani tuna furaha, tumenyamaza.
Mmenyamaza.
Imeisha, imeisha. Tukutane kwenye tukio gani la kimpira jingine la kuja kubwa. Tukutane wiki ya mwananchi. Kuna mambo mengi, kuna uzinduzi wa jezi za wananchi. Nilikuona juzi umeenda kwenye mkataba na pesa za kwenye makaratasi, pesa zile za hundi. Unajua kuna pesa ambazo zinatolewa, afu kuna pesa ambazo unaishia tu kuziona wanapiga nazo picha kwenye hundi. Kwa hiyo tukutane kwenye tukio la mwananchi.
Kweli bwana. Tukutane Samakiba basi.
Ya, Samakiba nitakuwepo, Kibwana Shomari versus Dickson Job pia inshallah nitakuwepo. Jambo la Zawadi Mauya na Bakari Nondo kapteni nitakuwepo. Kwa hiyo matukio ni mengi sana.
Vuka maji pia Fei na Bui wanayao pia.
Ya Fei na yake of course. Bwana mdogo mimi kama Lasbon namtakia kila laheri, ni mchezaji mzuri, hamna mtu asiyejua ubora wa Fei. Mimi juzi nimekaa naangalia magoli yaliyofungwa 10 bora ya msimu huu ya Yanga. Nimeangalia goli la Faisal mpaka nikasema huyu kijana kweli ameondoka ameenda Azam. Haizi kuwa siri, lakini namtakia kila laheri kwa sababu sometimes maslahi ni makubwa, mpira unaweza ukaisha leo ukaumia afu usicheze tena, mwisho wa siku ukawa umekosa pesa. Kwa hiyo kwa jambo alilochukua kama la kimaslahi nampongeza pia uongozi wa Yanga. Uongozi wa Yanga mimi naendelea kuupongeza na naendelea kuushukuru, japokuwa leo ni mechi ya Taifa Stars. Wapambane bwana, tunasikia sijui nani anaondoka, nani anaondoka. Coach Nabi ameshaondoka, tushampa mkono wa kwaheri, lakini wajitahidi kuwabana wale wachezaji wabaki. Unapoanza upya wachezaji wapya unaenda kuanza kila kitu upya kwenye ushindani. Kwa hiyo wabakizie angalau ambao wengine wakija
Kama nani abaki?
Joyce Lomalisa Mutambala, Yannick Bangala Litombo, Juma Shaban au wengine wakiondoka tu. Isla nimeona amempa thank you. Thank you nyingine imeongezeka hiyo. Kwa hiyo tukiacha hizi thank you thank you hao watatu niliokutajia ni key players sana kwa Young Africans. Mimi nahitaji kuwaona msimu ujao, niwaulize mlitufikisha CAF Confederation Final. Tunataka mtufikishe robo finali, tunataka mtufikishe nusu finali CAF Champions League. Kwa hiyo inshallah tusiongee sana tukawa waongeaji sana, tusubirie tu msimu utakapoanza, matukio yote yatapoisha, tutakutana, tutakuwa tunapongezana. Ndugu zetu tunaona wajalala, wako busy, wanatafuta usajili kila sehemu. Sisi ndo kwanza tuko na sherehe za ubingwa. Kwa hiyo acha muda ndo utatoa majibu sahihi. Shukrani sana.
Shukrani.
Shukrani.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.